Sitaki kabisa kukuona ndani kwangu. Yaani bora akatafute kijana mdogo.
Mwajuma, naona upo kwenye penzi jipya mama.
Sio penzi jipya tu baba, ni penzi lenye amani, furaha na upendo ndani yake.
Mwajuma, kumbe ni huna akili timamu. Yaani umeniacha mimi Sterling Makoti, unatembea na Asumani Kicheko.
Bebe, kwani unamjua huyu?
Kumbe ulikuwa umjui eh? Wewe anaitwa Asumani Kicheko, mtaa mzima hakuna mwanamke anayempenda. Asumani, mpe baba hicho.
Wewe, kumbe ndo unavyocheka hivyo?
Kumbe ulikuwa mjui Asumani, mpe cha kukela. Wajina, mpe nyingine. Asumani mpe. Mwajuma, toka nje uone chombo Mwajuma.
Hivyo mzee, mbona sio mstaarabu?
Tazama chombo kwanza, umekiona vizuri? Mlete wako tumuone anavyochekesha. Baby, subiri umuone mpenzi wake. Mwite.
Aje kufanya nini?
Kama utake na mwita mwenyewe. Osman Kicheko.
Wewe naye baki kwa unachekesha kitu gani?
Usicheke kwanza baba. Ngoja kwanza. Mke wangu, huyu ndo mpenzi wake Mwajuma. Anaitwa Osman Kicheko. Baba, tupe chuma. Tupe tena. Bagwa, tupe chuma. Mwajuma amekula sana. Umenikata mokote, umemkubali Kicheko. Kicheko tupe. Mbwa Kicheko. Kumbavu zake. Samanini jamani kwa kuingilia shughuli yenu. Najua hamnifahamu na wala hamnijui vizuri. Hivi kabla huyu bwana harusi hajamuoa bibi harusi, unamfahamu vizuri huyu bwana harusi?
Na kwa nini unaingilia sherehe za watu?
Unamfahamu vizuri bwana harusi?
Simfahamu.
Nilijua tu. Osmani Kicheko, mpe chuma mama mkwe. Mbona kazi hiyo? Yaani maana yake wajukuu watakaozaliwa watakuwa wanacheka kama yeye. Wajukuu watakuwa wanachekaje Osmani? Mama mkwe, huyo ndio mkwe sasa. Tegemea wajukuu wakina Osmani Kicheko. Osmani, mama mkwe kujui mpe.
Allah, Allah, Allah.